Usimtendee uonevu mtu yoyote kwenye maisha yako. Ukijifunza kuwa na tabia ya kuonea watu, itakugharimu maisha yako yote. Kwa kipindi kirefu cha maisha, utajikuta una mahangaiko mengi na hofu nyingi, hasa pale ambapo Mungu anapowainua wale ambao umeonea. Angalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 50 aya ya 15. Tunaandikiwa maneno haya, nasema hivi: ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia naye atatulipa maovu yetu tuliyomtendea. Mambo yoyote maovu unayowatendea watu kwa kuwaonea na kuwatesa huwa hayaishi moyoni. Mungu huwainua watu ambao utawatesa na kuwaonea, na anapowainua wewe utajikuta ni mwenye majuto. Kwa hiyo fanya bidii sana ndani ya moyo wako, popote pale tamaa ya mwili inapoinuka ili waonee watu, ikemee.